Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Mimi swali langu ni kwamba Kanisa Katoliki na makanisa haya ya Kristo yanafundisha kuwa na mke mmoja na mume mmoja.
Ndio.
Nitaka nijue kwanza mahali palipokataza kwenye Biblia kwamba mume awe na mke mmoja na mwanamke awe na mwanaume mmoja. La pili, kama hapo kanisa linafundisha nini kama tutaenda kwa mwenendo huo? Maana wanaume ni wengi, yani wachache kuliko wanawake. Hawa wanawake wengine ambao hawataolewa wafanye nini? Je, wasizae, wasiwe na familia? Ukifuata huko nyuma utakuta enzi za kina Ibrahim. Ibrahim hata alizaa na mjakazi, lakini aliitwa baba wa imani na Mungu hajawahi mkataza. Akina Suleimani alikuwa na wake karibu 700. Akina Yakobo alikuwa na wake wawili. Mungu hajawahi wakataza. Je, huyu Mungu sasa hivi amebadilika? Anakataza? Ndio nitaka niulize. Asante sana.
Asante, lakini tuko hapo wote tunaweza tukashirikishana, maana sasa haya mambo yanakuwa kidogo makubwa. Mahali gani kwenye andiko takatifu imezungumzia kuna mke mmoja na mume mmoja? Jamani, nani anaweza akajibu hilo? Wakati nyie mwenyewe mmepitia maandiko. Nani anaweza akajibu swali hilo kwenye Biblia, wapi pameandikwa? Nani amekwisha? Maka sasa watu tumefurahia sana ndugu yetu ameeleza vitu nadharia kabisa, viko wazi. Kwenye Biblia kwanza tuangalie kuna mume. Karibu. Naomba mpe mic huyo atusaidie hata haya maswali mawili.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nitajibu, lakini sikumbuki kifungu cha Biblia, lakini namuelewa mimi kwamba Yesu mwenyewe aliwatamkia wale Mafarisayo. Ndio hiyo mambo ya Sulemani, mambo sio ya Musa, Agano la Kale. Yesu alipokuja ameleta utukufu wake. Kwa hiyo aliwaambia Mafarisayo na walimuuliza kwamba mbona enzi zile wakati wa Musa tulikuwa tunafanya hivi, tulikuwa tunaoa wake zaidi ya mmoja. Akasema Mungu aliona ugumu wa mioyo yenu nyinyi, ndio maana akawaruhusu. Lakini nawaambia ya kwamba hata mtu akimtamani, akimwangalia tu mwanamke akamtamani, huyo amefanya nini? Amezini naye. Na Mungu anataka mke mmoja na mme mmoja. Kwa hiyo hiyo ndio ndoa ya Mungu. Hiyo ndio ruhusa ya Mungu aliyotupa sisi binadamu. Sasa kwa sababu nimejibu hilo swali, naomba niulize kabisa na mimi swali langu. Kwanza nakushukuru sana baba. Mimi huyu ni padri wetu wa mitume wa Yesu, yuko pale Kawe. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwamba niliposikia Father Rumisho yuko hapa, nikasema leo ndio ngoja nikapate vitu vyake, kwa sababu huyu mzee ana upako wa tofauti kabisa. Mimi kwanza waga nashangaa sana, si waga halali huyu mzee. Kila Jumapili misa saa 11 asubuhi anasalisha yeye, hajawahi kuacha. Lakini siku moja mimi nimekwenda kwenye tukio moja la Moyo Mtakatifu wa Yesu pale Manzese, nikamkuta bwana asubuhi anasalisha misa na kuhamasisha. Nikasema huyu mzee huwaga halali. Ukienda kwenye Karismatiki pale Mlimani City pale kwenye roundabout Edward Chumila na pale kwa masista pale unamkuta. Sasa leo nikasema yuko pale Siwezi kuacha kusema. Na huo mkanda huo mnauona jamani, ndio alama ya mapadi wa mitume wa Yesu, wanavaa mkanda wa njano. Mapadi wetu wote pale wanavaa mkanda wa njano, kanzu nyeupe na mkanda wa njano. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa swali langu baba, sisi wanaume tuna tamaa sana, na jinsi tunavyoenda